Karibuni tena katika darasa letu. Siku hii ya leo nitakwenda kusuka vitunguu vya njia tatu vya kuanzia chini. Yes, ni moja kati ya swali mtu aliuliza katika sehemu ya comment na jibu ni kama ifuatavyo. Kata vitunguu vyako, kata tayari kwamba unajua kwamba nenda kusuka nywele yangu hapa. Kwa utakachofanya utachukua nywele yako kisha utaigawa katika sehemu mbili. Sehemu moja itakuwa kubwa, moja ndogo, kisha utaanza kusuka kama ifuatavyo. Utaigawa nywele yako kati kwa kati kama ambavyo nitakuonyesha. Kwa hiyo wakati tunaenda kugawa nywele yetu, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel hii, itakufanya endelee kujifunza vitu vingi sana katika swala zima la urembo. Nywele hii utaenda kuingiza pale kati kwa kati tena. Moja itakuwa upande wa juu, moja upande wa chini. Yaani nywele mbili chini, mbili juu. Kisha utaanza kusuka kama hivi. Utapeleka kushoto, kulia, kisha utarudisha tena kushoto. Gawanyisha nywele vizuri. Yes. Kulia. Yeah, sasa baada ya hapo ndo tutaanza sasa kusuka nywele hii. Sasa juu utasuka tu kama kitunguu kawaida. Na by the way ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana sana, siwezi kuelezea urahisi wake kwa sababu ukitumia formula ambayo nimetumia mimi hapa utazidi kujifunza vitu vingi sana, utazidi kujua kusuka kabisa. Umeona? Kwa baada ya hapo utasuka mkia kawaida. Nisha kufundisha jinsi ya kusuka vitunguu. Suka mkia, suka macho ya vitunguu yaonekane. Unaona jicho hilo? Yaani kitunguu kinaonekana, kitunguu kinaonekana. Yaani suka vizuri vizuri vizuri. Kama unataka mikia mirefu utaongeza rasta. Kama unataka mikia mifupi pia hautoongeza rasta. Kwa usukaji huu ndo ambao unaweza ukatumia kusuka kichwa kizima. Kama una swali niandike katika sehemu ya comment, lakini pia kama kuna nywele ambayo unataka kujifunza unaweza ukaniandikia katika sehemu ya comment. Vile vile nakukumbusha kwamba bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza kusuka. Tunafundisha kusuka nywele aina zote kwa upendo kabisa. Tutakufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kumpamba bi harusi, jinsi ya kubana nywele na kufunga malemba. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Tupo Tegeta, Tanzania. Unapoona tangazo hili, make sure basi unachangamkia fursa, kwa sababu urembo ni fursa, urembo ni ajira. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji wasusi, pia tunakaribisha ili uweze kujipatia msusi bomba kabisa. Yes, kindly subscribe YouTube channel yetu ili upate kuendelea kujifunza vitu vingi sana katika swala hili la urembo. Yeah. Kwa naomba niende kuonyesha jinsi ya kusuka kitunguu kingine. Takata tena kama hivi ambavyo unaona, tushagawa nywele yetu kabisa tayari tayari. Tutaiandaa rasta, moja itakuwa kubwa, moja itakuwa ndogo, kisha utapishanisha katikati. Kama hujajifunza vitunguu vya kusokota, pitia video zetu. Tayari tumekwisha kusuka. Hivi ni vitunguu vya njia tatu lakini vya kuanzia chini. Yes, sijui kwenu mnahitaji pia. Unaweza kaandika katika sehemu ya comment ni jina gani ambalo huwa mnatumia kuita nywele hizi. By the way, mimi nafahamu kama vitunguu vya njia tatu vya kuanzia chini au mabutu ya njia tatu ya kuanzia chini. Yes. Kwa hiyo tutagawa tena sehemu tatu kama hivi. Make sure katikati unapabana vizuri. Kwa hiyo utachukua nywele ya juu, utaipishanisha katikati, utasuka. Yes. Kwa hiyo utachukua tena nyingine, utapishanisha katikati. Yeah, ni rahisi sana sana, hakuna ugumu. Kikubwa uwe na juhudi. Suka kwa hatua kwa hatua. Umekosea mara ya kwanza, fumua, suka mara ya pili, fumua, suka mara ya tatu, utasema kweli Madam Farida alisema. Ya, namba zangu za simu ni kama ambazo uliona katika screen hapo, ni 0657292650. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka, karibuni sana, lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kusukwa, tunakaribisha sana. Pia kujiunga katika group letu la WhatsApp unalipia shilingi 12,000 tu. Na mbali na hapo, naomba nikupe habari njema kwa wanafunzi wetu. Hawa tu ni baadhi ya wanafunzi ambao tayari walikwisha kuhitimu na wengine bado wapo katika mafunzo yetu. Kwa kama unahitaji kujifunza, hii ndio sehemu sahihi ambayo wewe unaweza ukajifunza. Sema asante kwa kuangalia na tukutane katika video inayofuata.